Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Katika wiki iliyopita, jana katika siku iliyopita, tulizungumza kuhusu Nabii Allah Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Lut ni mtume ambaye kama tulivyozungumza, watu leo wanaogopa kuwapa watoto wao majina ya Nabii Lut kwa sababu ya vitendo walivyokuwa wakifanya watu wa Lut, sio vitendo walivyokuwa wakifanya Lut. Kakosa bahati mtume wetu huyu mpaka jina lake watu wanaliepuka kwa vitendo vichafu ambavyo watu walikuwa wakivifanya. Sasa walipoizunguka nyumba ya mtume Lut kwa ajili ya kuwaomba wageni watolewe nje ili wawafanyie vitu vichafu ambavyo walikuwa wamezoea kwao, ndo mwendo wao, Luti hapa ikamkamata hasira. Tumwache Mwenyezi Mungu anatusimulia hali ilivyokuwa katika Suratu Hud. Katika Suratu Hud aya ya 77, kuanzia aya ya 77 mpaka aya ya 81, Allahu Taala anasema qalu, baada ya walamma jaat rusuluna Lutan wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na wakakurupuka wakaja katika nyumba ya mtume Lut. Jaahu qaumuhu yuhrauna, tena wanakuja ile haraka haraka, maanake kama kuna jambo muhimu, kwa sababu hili kwao lilikuwa ni muhimu mno. Wa min qablu, na kabla ya hapo, kanu ya'maluna sayiat, walikuwa huko walikotoka walikuwa wakiyafanya machafu hayo. Ina maana mwendo wao huo wamekuja baada ya kuacha kwa muda mchache tu kazi yao mbovu walikuwa wanaifanya. Qalu, walipofika wakasema nini? Nabii Lut anawaambia ya qaumi, qala ya qaumi, enyi qaumi zangu, haulai banati, msiwatake hawa ni wanaume kama nyie, kwa sababu wale walikuja kwa sura ya vijana wazuri. Haulai banati, hawa mabinti zangu. Mabinti zangu maana yake mtume anakuwa ni baba wa kila mtu na mke wake anakuwa ni mama wa kila mtu miongoni mwa wale waumini. Ndio maana wake zake mtume anaitwa ummahatul mu'minin, mama wa Waislamu. Sasa mtume anakuwa baba wa Waislamu. Sasa Lut alivyosema haulai banati, hawa binti zangu, maana yake watoto wa kike wote ni mabinti zake, yani wanawake wote walikuwa katika wakati ule ni kama watoto wake. Kwa hiyo anawaambia si busara kwenu nyie kuwataka wanaume wenzenu. Haulai banati, binti zangu hawa wamejaa wanawake ambao Mwenyezi Mungu kaleta wanawake kwa ajili ya wanaume na wanaume kwa ajili ya wanawake. Litaskunu ilaiha, mpate utulivu kwao. Kwa hiyo hawa waoweni, muwachukue, mkae nao, shahawa zenu zitakwisha mkikaa nao wake zenu hawa. Banati, hawa ni mabinti zangu. Hunna, wao, atharu lakum fattaqullaha wala tuhzuni fi dhaifi. Hawa ni athar, ni wasafi zaidi, ndo walokuwa bora zaidi kwenu nyie kuliko kuwafanyia waume kama nyie vitendo vichafu kama hivi. Basi muogopeni Mungu, musinifedheheshe mbele ya wageni wangu. Sikiliza jawabu lao sasa. Wanamwambia Lut, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, we Lut unatujua sisi kwamba hatuna haja na wanawake, alafu natuambia banati. Banati wa kitu gani? Lut ananadi, jamani, alaisa minkum rajulun rashid, hivi miongoni mwenu nye hakuna hata mmoja angalau anaweza kuwapa wenzake nasaha wakaacha vitu kama hivi, kama mie hamtaki kunisikiliza? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin We unajua kwamba hatuna haki si tunayoitaka kwa banati zako. Sisi hatushughuliki na wanawake bwana, sie tunawataka wanaume. We unajua hilo, usijifanye hujui. Leo umeona wageni ndio unafanya hutujui. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na wewe unajua vizuri kile tunachokitaka sisi nini. Angalia ubaya mpaka wa matendo umeambukiza mpaka maneno yao ni mabaya, na mtu mchafu wa vitendo mpaka maneno yake yanakuwa machafu, sio vitendo vyake tu, na maneno yake vile vile yanakuwa machafu. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Luti hapa akatamani, walipokuwa wameuvamia mlango sasa wanauvunja, anasema natamani ningelikuwa mimi leo na uwezo mkubwa wa nguvu, hauna mtu ambaye anaweza hapa katika hawa watu hapa ulimwenguni, na nguzo mimi ya kutegemea kabisa, na jamaa wengi na watu wengi watakaonisapoti kukutieni adabu hapa leo mngekiona. Aliposema yale Nabii Lut, malaika wale wakamwambia, qalu ya Lut inna rusulu rabbik, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako. Sisi sio wanadamu, sisi ni malaika, ni mitume, tumetumwa na Mola wako kuja hapa kwa ajili ya kudili na watu waovu kama hawa. Rusulu rabbik lan yasilu ilaika, si tunakuahidi hawa hawatofika kwako wala kwetu, hawatoingia hapa. Lan yasilu, tena tunakuhakikishia hayo, hawezi kufika humu, mwisho wao hapo hapo tu walipofika. Fa asri bi ahlika, sisi tunachokunasihi hivi leo, usiku wa leo, anza kufunganya wewe na jamaa zako ambao wamekuamini. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Chukua watoto wako, angalia situation zozote, usiku uondoke hapa, usikae, sisi tuache na hawa watu. Basi walipokuwa makafiri wale na watu waovu wale wameng'ang'ania kuingia katika mlango wa Nabii Lut, Jibrili akapiga mbawa zake zile akawapofua macho yao wote, ikawa wanapapasana wao kwa wao, hawaoni mbele wala nyuma, macho yamepofuka kwa nguvu za nabii, za mtume au za malaika Jibril alayhi salam. Wote wakawa vipofu pale. Sasa wanakamata kuta huku, wanatafuta njia ya kutoka huku na huku, wapi? Luti keshapewa nafasi sasa na hawa malaika kwamba andaa mizigo yako, andaa watoto wako na jiandae na safari, na wakati wa safari iwe usiku, na usiwe ni mwenye kuandamana na yeyote miongoni mwa watu waovu, illa mraatak, huyo mke wako huyo, pengine yeye atakufuata, lakini innahu musibuha ma asabahum, yale atakayowapata hawa yatampata na yeye vile vile. Inna mawidahum subhu, hakika ahadi ya adhabu ambayo Mungu kaahidi kuwamiminia itawateremkia wakati wa asubuhi. Alaisa subhu biqarib, we Lut, asubuhi si iko karibu sana. Falamma jaa amruna, Nabii Luti akatoka katika kijiji cha Sadum katika Baharul Mayit, Dead Sea iliyokuwa Falastini, Israel kule. Akatoka Nabii Lut na binti zake wawili. Hao wanaelekea katika upande ambao Mungu kaamrisha waelekee. Bibi yake au mke wake alipomwona Nabii Lut anatoka, na yeye akatoka pamoja nao. Akaona, mimi ndo nibakie, sibaki, namfuata mume wangu. Lakini wewe umefanya, umemkaidi, umemhini mumeo katika ibada, umemhini mumeo katika kumfuata, sio katika machafu.
Khiana ya wake zake mitume hawa hawakuwa ni khiana ya kuyafanya machafu. Mwenyezi Mungu anasema wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwenyezi Mungu kapiga mfano kwa watu waliokufuru, mkewe Nabii Lut na mkewe Nabii Nuh. Hawa ni wanawake wawili ambao walikufuru, hawakuwa ni wenye kufuata dawa za waume zao wawili ambao walikuja kuelimisha na kuwatoa watu katika kiza. Fakhanatahuma, wakawahini waume zao wawili hawa. Khianatu huna ni khiana katika hii dawa, sio khiana katika dhambi na maasi, kwamba walikuwa wazinifu na wao au walikuwa watu waovu, walikuwa wakifanya vitendo vichafu kama vile. La, walikuwa ni watu ambao wakisaidia katika upotevu wa kutomjua Mungu mmoja na upotevu wa kutofuata ile system ya maisha ya Nabii Luti ya dini ambayo kaja ikawa wako katika upande mwingine mbali na upande uliokuwa Nabii Luti au Nabii Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Falamma jaa amruna, wakati wetu sasa ulipofika, adhabu yetu iliposogea ikawafikia, ja'alna aliyaha safilaha, tukakifanya kijiji kile juu kukawa chini na chini kukawa juu. Wanasema mufassirin, Nabii Mtume Lut alipotoka, malaika Jibril aliiteka ardhi ile kwa mkono wake au kwa mbawa zake, akaikamata akapanda nayo ila anani samaa, mpaka kufika katikati au baina ya mbingu. Anasema hatta sami'at almalaika siyaha diyak, mpaka malaika wakawahi kusikia ile kelele za kuku wao na wanyama wao na kelele za watu wale, manake wakafikishwa mpaka karibu na mbinguni hasa. Kisha ilipofika kule akaigeuza ardhi ile, chini kukawa juu na juu kukawa chini, kwa nguvu zake zote. Hapa tunapomzungumzia Jibril tunazungumza kama alivyozungumza mwenyewe Mwenyezi Mungu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin, mwenye nguvu. Dhi quwwa, Mungu anamsifu Jibril kwamba ni mwenye nguvu. Sasa mwenye nguvu leo kakamata ardhi ya Mutafikat ya watu wa Sadum, ameichukua ardhi mpaka katika mawingu, kisha akaibadili, akaibirua, juu kukawa chini, chini kukawa juu, kaiangusha chini kwa nguvu zake zote. Alafu watu hao vile vile haikutosheleza adhabu hiyo, wakaanza kumiminiwa mawe kutoka katika moto wa Jahannam. Sikiliza Suratu Hud inasemaje: wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, tukawanyeshelezea mvua ya mawe yanayotoka motoni. Mawe hayo yalikuwa special, yana majina, kila jiwe lina jina la mtu ambaye litamwangukia juu ya kichwa chake. Musawamatan inda rabbik, mawe yaliokuwa na alama na majina kutoka kwa Mola wako. Sikiliza sasa mwisho wa aya hizi. Huu ulikuwa ni mwisho wa qaumi Lut. Mke wake Nabii Lut na watoto wake wametoka. Mufassiri al-Qur'ani wanasema mke wa Lut aliposikia kelele za watu ambao wanaangamizwa huko, basi naye akageuza uso wake kwa kusema, wa qauma, ole wao watu wangu wanaangamia. Basi pale pale alipoyasema yale, na yeye adhabu ikampata, jiwe likamwangukia, jiwe lile likiwa na jina lake. Mke wake Nuh akiitwa Waliha, jina lake lile ambalo liko katika jiwe lake ambalo limeletwa hasa kuja kumdamirisha, likamwangukia juu ya jina lake. Mke wake Lut anasema Ibn Kathir alikuwa akiitwa Waligha, na mke wake Lut Waliha. Mke wa Lut Waliha na mke wa Nuh Waligha kwa ghain. Kwa ajili hii wakaangamizwa watu hawa, pamoja na mkewe Lut naye kaangamia vile vile kwa msaada aliotoa.
Kwa watu makafiri ambao walikaidi amri za mtume wao Lut alayhi salam. Je, adhabu ndo iwafikie wao tu? Mwenyezi Mungu anasema sio wao peke yao, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na adhabu hiyo haiko mbali kwa wale ambao wataiga mfano wao, wale ambao watajisabihisha na watu wa Luti ambao wamefanya madhambi yao, wakiiga mitendo yao michafu na madhambi yao, adhabu ya Mungu wajue kwamba haiko mbali na wao. Ma hiya min adh-dhalimina, ma hiya min adh-dhalimina bibaid, haiko mbali adhabu hiyo kwa watu madhalim. Sasa leo ummati Muhammad tumeyakusanya kila aina ya madhambi. Madhambi waliokuwa wakiyafanya kaumi Lut, si leo tunayafanya. Madhambi waliokuwa wakiyafanya kaumi Hud, sisi tunayafanya. Kaumi Nuh, sisi tunayafanya. Kaumi Saleh, sisi tunayafanya. Kaumi Ibrahim. Alhasil, tumeyakusanya madhambi ya kaumi zote waliopita. Leo tunaoana wanaume kwa wanaume, bali sisi tunakuwa zaidi katika madhambi kuliko hao kaumi Lut. Kaumi Lut hawakuoana, hatukusikia katika Qur'ani kwamba kaumi Lut waliwahi kufanya harusi. Sisi tunachosimuliwa kwamba walikuwa wakiyafanya matendo haya wanaume kwa wanaume, lakini hatukuwahi kusikia kwamba kulikuwa na harusi fulani ya kaumi Luti watu wake walioana, la. Lakini sisi watu wa Muhammad ambao tumeambiwa ni umma bora, unaweza kusoma katika magazeti fulani mwanamme kamuoa fulani mwanamme kama yeye, na harusi kubwa sana imefanywa mahala fulani na watu wakakata keki na hivi na hivi, bali tumefika hadi tunaoana hasa. Kwa hiyo tunakuwa zaidi kuliko wao, kwani wao hawajaoana, matendo tu wakiyafanya, lakini sie tunaoana hasa. Subhanallah, hii ni moja katika vitu viovu mno ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tuviondoe vitu hivi Waislamu, tusije tukathubutukiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, watu mazalimu watakaoiga mfano wa vitendo hivi hawako mbali nao kupata adhabu kama hizi. Leo tumekuwa tumeharibiwa life yetu, tumekuwa hatuna raha na maradhi hatari. Hii yote ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Ukimwi umeenea kila sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kishatuambia mkishafanya matendo machafu kama haya, natija yake kuna kuwa na ubaya. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msiikaribie zina, kwani hiyo zina ni chafu na ni njia mbaya. Mwenyezi Mungu anasema ni uchafu na ni njia mbaya. Sisi tukasema ni nzuri na ni njia nzuri, tukaanza kuishi katika zina. Bibi Aisha siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, anahlik wa fina salihun, hivi ya Rasulallah, tutaangamia sisi wakati wapo miongoni mwa watu walowema hawalali usiku kwa ibada, ikija adhabu tuangamizwe na watu hawa pia wamo? Mtume akasema naam, tutaangamizwa, watu wema wamo, kwa sababu ya vitendo vya watu wachafu tutaangamizwa. Naam, tutaangamia. Idha kathura alkhabath, wakati uchafu utakapozidi. Tutaangamia wema na waovu wakati uchafu utakapozidi. Uchafu ni upi? Alkhabath huna bimaana zina. Uchafu uliokusudiwa hapa na Mtume ni uzinifu. Ukizinifu, uzinifu ukizidi, tutaangamia wema na wazuri. Sasa leo tunaangamia, waliokuwa wazinifu wanaangamia, waliokuwa si wazinifu wanaangamia kwa sababu ya wazinifu. Sasa ukimwi hauchagui, unawachukua watu innocent. Mwingine mtu si mzinifu kabisa, hajui kabisa nini zina, lakini anakwenda anaambukizwa kwa njia moja au nyingine, unamchukua naye ukimwi, anaadhibika kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya watu vichafu. Kwa hiyo dawa yake kuu ni watu kurudi nyuma, wakaona kwamba tumekosea wapi, wakapiga magoti, wakamwomba Mungu taubatan nasuha, vitendo vichafu vyote wakaachana navyo kwa ajili ya stara yao wao ya dini na dunia na akhira. Kwa hiyo ummati Muhammad, umma bora Ambao mtume kasifiwa kwa umma huu. Vitendo kama hivi la yaliqu bisifatikum, haviwi vinafanana na sifa zenu na utu wenu, nyie ni watu wengine. Qaumi Luti walipoondoka wakaja qaumi Shuaib, na Shuaib vile vile alikuwa mtume miongoni mwa mitume waliotajwa katika Qur-an, na wanamuita Khatibul Anbiya. Kwa ufasaha wake anaitwa khatibu wa manabii. Alikuwa akizungumza ni mfasaha mno. Watu wa Shuaib walikuwa wakiishi katika kijiji cha Maan kule Syria, kimepakana na Aljazira. Walikuja watu hawa mubashara baada ya kuja qaumi Lut alayhi salam. Qaumi Lut walipoangamia, Nabii Lut alihama akaondoka na Nabii Ibrahim vile vile, baadaye kafariki akazikwa katika kijiji au mji wa Khalil ambao wanauita Waisraeli Hebron. Mji huu ndio kaburi lake lipo kule, katika moja katika riwaya ambayo anataja Ibn Kathir kwamba kazikwa Khalil, kazikwa Khalil, mji wake mwenyewe kule unaitwa Al-Khalil. Sayyidina Lut alipohama akaokoka na adhabu hiyo, walikuja qaumi Shuaib. Watu wa Shuaib nao wakawa vile vile miongoni mwao wanaabudia miti, na wengine kazi zao biashara zao wanapunja katika vipimo na katika mizani. Alhasil, kila kaumi wakija wanazua baadhi ya dhambi ambazo watu hawajafanya. Hawa ndo wanaitwa watu wa Shuaib. Mwenyezi Mungu anasema, wa ila Madyana akhahum Shuaiban qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wala tanqusu almikyala walmizana inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit wa ya qaumi awfu almikyala walmizana bilqist wala tabkhasu nnasa ashyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin baqiyatu llahi khairun lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Hii ilikuwa ni da'wa ya Nabii Shuaib akiwakataza kaumi zake kwa vitu wanavyokuwa walikuwa wanafanya. Kwanza wanaabudia mti katika Aika, al-Aika, ashabu al-Aika. Kulikuwa na mti ndio wanaofanya ndio Mungu wao, wanakwenda wanaabudia. Vile vile walikuwa wakipunja katika mizani, kama watu wakati wa Mtume SAW salam kule Madina. Alikuwa mtu akipimia mtu anampimia na kipimio kidogo, akijipimia yeye kwa sababu ya kununua anapima na pima kubwa, yeye anachukua kingi, anachokitoa kidogo. Hii ni system ambayo mpaka leo vile vile watu wa ummati Muhammad wafanye biashara vile vile wanaombwa vipimo vyao viwe vya uadilifu, kwa sababu moja katika madhambi mazito ambayo Mwenyezi Mungu kayataja katika Qur'ani ni vipimo kupunjwa. Anasema wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wenye kupunja katika mizani na katika kilo. Anawaambia kaumi zake Shuaib, ya qaumi ibudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyie mola asiyekuwa yeye, hakuna miti, hakuna kitu chochote. Wala tanqusu lmikyala, na kitu kingine musipunje katika mikiali, katika vipimo, walmizana, na mizani zenu. Inni arakum bikhair wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit. Mukipima pimeni vizuri mizani na kilo, mimi nakuoneni watu wema, watu wazuri. Matatizo yenu hayo tu, mkiyabadilisha hayo mtakuwa watu wema, na naogopa isije ikakupateni adhabu siku hiyo, siku ambayo hakuna kuokoka na adhabu yoyote. Wa ya qaumi aufu, tekelezeni vizuri almikyala walmizana bilqisti, kwa uadilifu kabisa mnapopima. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, la tabkhasu nnasa ashyaahum, musiwadhulumu watu katika vitu vyao. Dhulma acheni mbali kabisa, dhulma inadamirisha. Adhulmu la yadum, dhulma haidumu. Wa idha dama dammar, na ukiona dhulma inadumu, jua inakula chini kwa chini, inadamirisha, ina destroy, inaharibu kila kitu. Kwa hiyo msiwadhulumu watu vitu vyao, la tadhlimu nnas. Ndio maana wala tabkhasu nnasa ashyaahum wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msifanye ufisadi katika ardhi. Watu wa Shuaib badala ya kuyakubali maneno haya ya busara wakamuuliza Shuaib, qalu ya Shuaib Asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abauna, ina maana haya maombi yako na sala zako zinakuamrisha utuambie sisi tuache wanavyoviabudu baba zetu na babu zetu. Au an nafala fi amwalina ma nasha, inakuambia sisi utukataze tufanye tunavyotaka katika mali zetu. Tumechuma sie kwa shida, alafu nakuja kutuamrisha hivi na hivi na hivi. Innaka la anta alhalimu rashid, yani wanamfanyia maskhara. Kweli wewe mtu mwingine kabisa, mtu mpole kabisa, mtu mwenye hikma kabisa wewe, mtu mwongofu kabisa wewe. Yani kama vile alivyoambiwa Lut, wewe msafi bwana, toka tuachie sie wachafu. Qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi warazaqani minhu rizqan hasana wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa alislah ma istata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salih wama qaumu lutin minkum bibaid. Jamani, mimi lengo ni kukutoeni nyie katika kiza, lengo ni kukupelekeni nyie katika nuru. Ninachokiogopa zaidi isije ikakukuteni adhabu ambayo qaumi Nuh, qaumi Saleh, qaumi Hud, qaumi Luti ambao hivi karibuni tumewasoma habari zao, mumeona baada ya kukaidi vitu kama hivi, na mimi sitaki ya kupateni kama yalowapata wao. Wastaghfiru rabbakum, muombeni Mungu wenu msamaha. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake yeye. Inna rabbi rahimun wadud, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa wapenzi wake na ana huruma kwa waja wake. Wakamkadhibisha. Walipomkadhibisha nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaleta adhabu yake kwa qaumi Shuaib. Mwenyezi Mungu alisema, walamma jaa amruna najjayna Shuaiban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhat alladhina dhalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin. Wameangamia walokuwa hawakukubaliana na rai ya Shuaib, na tukawaletea ukelele mmoja tu, wote wakawa kama kuzima taa katika majumba yao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.